Ua wenye utaua, wenye utabaki wataendelea.
Shazoea kumada.
Future yetu president, umeharibu future yetu. Hatuna future saa hii.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go.
President anasema kwamba sijui niende aje, uende aje, ulikuja aje, kwani siuende? Hiyo si uulize ile kitu ambaye aliyoko tulimpatia kibarua akae miaka 5 na amelemewa kwa mwaka wa 3, aende. Simple and clear. Si story nyingi tunasema tukiongea tu, oh, unataka niende wapi? Unataka kuja wapi? Kwani ulikuwa umetoka wapi ukija? Mahali ulitoka nenda hapo. Hatutaki story yako. Na unastahili ulitoka Sugui, sijui ni Sugui ama ni Sugua. Wewe nenda ukaa huko, utapanda ile kitu utapanda.
Ruto kurudi inaenda kuwa ngumu. Kumtoa ndio inaenda kuwa ngumu zaidi. He can't sleep back and say ako sawa because he's a president. Na watu wanataka kumtoa pia wanajua vizuri who that man is.
Actually, ndugu zangu wa Kenya, mmesema sana Ruto must go, Ruto must go. Ye mwenyewe sasa ameuliza aende wapi? Kama kuna Mkenya yote anaweza kumtafutia Ruto sehemu pa kwenda aseme. Ruto huyu hapa, msikilize.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. How, what? You know? I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean?
Kasema bana sasa nitaenda wapi?
What do you mean by Ruto must go?
Ajue kama mnamfukuza mnamwambia must go, mwandalie na sehemu, kwa sababu anajiuliza kwanza ataenda wapi.
How do I go?
Hivyo mwandalie tu sehemu, ndugu zangu wa Kenya.
Because
Kweli labda amejifunza labda nini, muandalie sehemu. Ila Wakenya mimi siwawezi. Mpaka rais anauliza aende wapi? Basi sawa, mnataka kumkimbiza. Anauliza sasa, okay, must go, aende. Jamani.
Ruto saa hii hata shetani yenyewe amemwacha, shetani amemwacha afanye kazi Kenya. Shetani sasa alienda huko nchi zingine. Hapa Kenya ni Ruto ndio afanye kazi kwa sababu yeye ni rafiki na shetani, wameungana hivi. Kwa sababu vitu ambavyo anafanya sio mtu wa kawaida. Kitu ya kwanza, ana utu kwa wananchi wa Kenya. Umejivalia ngozi ya kondo. Umejivalia ngozi ya kondo. Kule ndani ni umbwa mwitu. Kule ndani ni umbwa mwitu. Wacha nikwambie my friend, tuna.
Hata kama wewe ni Zakayo, hata kama wewe ni Zakayo, umepanda juu ya mti, haki ya Mungu utashuka. Na ukikatalia juu, tutasukua power saw tu unga. Nimesema iko juu kuliko sufuria. Bei ya unga itashuka lini? Sabuni iko na bei kali kuliko karai ili wanaogea mwaka mzima. Sasa hii serikali, yani ulituambia ni bottom up. Tuanze kunyanyasa mwananchi wa kawaida, tufikirie, tukifikia wale watu wako juu, mwananchi asa isa tayari. Ishindwe, hiyo ni pepo.
I can also go and concentrate on farming and help in food security. You know, if you have a better plan, but don't burn the country for heaven's sake. We don't have another country.
And I want to say this, if there is no justice, there will never be peace in this country. If there is no justice, Kenya will never be anything. So let the president decide whether he wants to be a statesman or a local village boy who has got power and money. Thank you.
To the young people of our nation, do not be misled by those who want to take advantage of the energy and the resources of our young people to drive a wedge and to cause confusion in our country. I am telling our young people, our children, the people we love, that we have a plan for you. We have a plan for your employment in matters digital jobs, in affordable housing, in export of labor, and in all the other programs we have. Take your position and build your nation, because we want to ensure that your energy, your talent, your knowledge, your expertise is used for your empowerment and for the transformation of our nation.
Mimi ningependa kuambia Wakikuyu, sisi Wakale, sisi tumetoka na ile mambo ya kuambiwa William mtu yetu, sisi tumewachana nayo. Na ninataka niwaambie nyinyi Wakikuyu, mnakumbuka vizuri Uhuru Kenyatta alisema nini? Alisema msipigie kura Ruto, tutakuja kulia. Lakini saa hizi Tunalia nyinyi Wakikuyu na sisi Wakale tunalia, na hata Uhuru Kenyatta aliongea na nyinyi mpaka hata akatumia lugha, na hiyo lugha alitumia kila siku, amukusikia. Sasa msikie kwa sisi wa Kalenjin. Sisi tunataka tuwaambie 2027 kujeni nyinyi wote tuingie kwa Raila. Sisi tumeshajua Ruto ni mtu yetu, lakini imefika mahali tumesema Ruto si mtu yetu.
I will not allow anybody to define me in terms of time and terms and elections. No. This project is not about how many terms you serve or which elections come this way or that way. It's not how long you serve. It is not all about those things. It's about how much of a difference are you making? How much of an impact are you making?